Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Sasa hii ni habari njema kwa wale mashabiki wa Diamond kwamba Diamond bwana anazidi kupasua na kuzidi kufanya vizuri katika soko la muziki, tunasema dunia nzima, mbali tu na kwa Tanzania, kwa sababu ameweza kufikisha watazamaji bilioni 1 katika YouTube channel yake, watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake. Ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania, tunaweza tukasema na Afrika Mashariki, kwa kuwa na watazamaji bilioni 1. Si kitu kidogo, asikwambie mtu, ni kitu kikubwa sana. Yani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni rekodi nyingine ambayo ameiweka na ni jambo la kumpongeza. Nikasema si mbaya nije hapa niweze kukujuza wewe kama shabiki pia uweze kufahamu kitu ambacho kimemtokea Diamond Platnumz. Sasa ni taarifa ambayo walishare kupitia mitandao yao ya kijamii ya Wasafi Media na kuweza kuandika kwamba nyota wa muziki barani Afrika na duniani Diamond Platnumz Simba amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 katika chaneli yake ya YouTube. Hatua hiyo inamfanya Simba kuwa ni msanii wa kwanza kufikia mafanikio hayo makubwa kusini mwa jangwa la Sahara na kuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani. Hakuna shaka juu ya nguvu kubwa ya ushawishi aliyonayo Diamond Platnumz, kwani hata hivi karibuni mtandao mkubwa wa muziki duniani Billboard ulimtaja kama mmoja wa wasanii wenye nguvu kubwa zaidi duniani katika mtandao wa YouTube. Simba pia anatajwa kama msanii wa Afrika anayetazamwa zaidi nje ya bara la Afrika katika mtandao wake wa YouTube kwa mujibu wa mtandao wa Billboard. Ndicho ambacho kiliandika kupitia Wasafi pale, na ndio watu wa kwanza kutoa taarifa kwamba Diamond Platnumz amefikisha watazamaji bilioni 1. Tunazungumza bilioni, ni watu wengi, asikwambie mtu. Yani anatazamwa sana. Ukifikiria ana subscribers milioni 3.68. Ni wengi, ni wengi, na ndiye msanii ambaye anaongoza kwa subscribers kwa Tanzania. Yani YouTube channel yake kuwa na subscribers wengi, yeye ndo anaongoza kwa Tanzania, wengine bado hawajafikia level hiyo. I say watu wanazidi kupasua mawimbi. Kwa hiyo Diamond Platnumz tumpongeze kwa kitu hicho kikubwa ambacho amekipata, watazamaji bilioni 1. Hapo yanazidi tu kuingia mamilioni humo kwenye akaunti yake. Alafu bado tunakuja kuanza kujadili kwamba oh, zile gari sio zake, sijui nini. Haya, sisi yetu macho na masikio hatuna budi kupongeza pale inapofikia hatua ya kumpongeza katika kizuri na kumtakia heri aendelee kuitangaza vizuri nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hii ni mojawapo ya kuonekana kwamba Tanzania tunafanya kitu kizuri, anapotajwa kama miongoni mwa watu ambao wanatazamwa sana, hasa mpaka anatajwa huko Billboard. Kwa hiyo sifa pia inarejea Tanzania. Msanii wake Zuchu amempongeza kwa hatua hiyo kubwa ambayo bosi wake ameifikia. Zuchu kupitia Instagram page yake aliweza kumposti Diamond Platnumz na kuandika, "A hero, hii ni barua fupi ya wazi kwako boss." Akamtagi pale Diamond Platnumz, umekuwa chachu ya mafanikio kwa tulio wengi, tunaona mwanga kupitia wewe, si tu kama msanii wako. Nina imani hata nisingekuwa chini yako bado ningetamani kufika hata robo ya ulipo bosi. Huko mtaani na hata tulioko ndani ya hii tasnia tunapambana, sababu wewe ni mfano hai kwetu, maana unatuonyesha dhahiri kwamba inawezekana. Nakupa hongera sana kwa kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha bilioni 1 views on your YouTube channel. Cha kwako ni cha Watanzania, na kama Mtanzania I am so proud of you boss. Mwenyezi Mungu awe nawe kwenye kila hatua. Amin. Akaweka hashtag pale The Simba, chini akaja akaandika WCB for life, kwamba cha kwako ni cha Watanzania na kama mimi ni Mtanzania and I'm so proud of you boss. Akawa amempongeza pale kwa sababu kama kitu chako ni cha Watanzania na mimi ni Mtanzania, basi najivunia wewe bosi wangu. Akawa ameandika vile. Mbali na Zuchu, mtu mwingine ambaye aliweza kumpongeza kwa hatua hiyo kubwa ni mama yake mzazi, Mama Dangote, ambaye pia aliposti picha ya Diamond Platnumz ambayo imetengenezwa artwork ya kuonyesha kwamba amefikisha au viewers bilioni 1, akaiposti vile na kuriposti kile ambacho wamekiandika Wasafi kupitia kurasa zao, kile ambacho nimekusomea. Kwa Mama Dangote akawa amemposti vile pale chini akaandika alhamdulillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake anasema asante Mwenyezi Mungu kwa kumfikisha hapa mtoto wangu alipofika. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na watu wengi wameweza kumpongeza kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameifikia. Kiukweli ni hatua nzuri, unajua. Yaani ni kitu kikubwa sana, watazamaji bilioni 1. Mtonyo anaoingiza ndugu yetu sio wa nchi hii, kiukweli anaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo na mimi nikasema si mbaya, sisi kama Mwendokasi TV pia tuna Penda kumpongeza Simba kwa kuendelea kuitangaza vizuri Tanzania, kwa kuendelea kufanya vizuri katika YouTube channel yake na kazi zake pia ambazo zimeendelea kufanya vizuri. Msemo wa Zuchu kwamba cha kwako ni cha Watanzania, na sisi kama ni Watanzania basi hatuna budi kujivunia yeye na kumpongeza kiasi kikubwa. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kufikisha watazamaji bilioni 1 katika YouTube channel yake. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, nikutakia wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.